Nilikuja gerezani, hatukupata muda wa kuongea. Mara ya pili nikaja mahakamani. Nilivyokuja pale nikakwambia mfalme, ninajihisi nina mimba, lakini kila nikipima sionekani kama na mimba. Ukasema mtumishi wa Mungu, una mimba ya miezi 5, na hiyo mimba ni mtoto wa kike, lakini amefungwa na nguvu za giza. Siwezi kusema kwamba ni watu gani walionifunga. Basi pale pale mimi nikaguna, nikamwambia hapana mfalme, lakini mbona naingia period kama kawaida? Ukasema hapana mtumishi wa Mungu, na kufungua kwa jina la mfalme Zumaridi. Haukuomba, ulinishika tu hivi tumbo na ukasema nakufungua. Nikapokea, nikakwambia amina mfalme. Nilipotaka hivi kuondoka ukasema Penina, huyo mtoto ataitwa Neema kwa neema ya mfalme Zumaridi. Nikamwambia mfalme, amina mfalme. Kesho yake nikasema hapana, yani tu kama kitu kilinisemesha. Ikabidi ni asubuhi nilivyoamka nikajipima mwenyewe na kipimo kikaonyesha kwamba nina mimba. Nikashangaa, nikasema hapana, haiwezekani. Ilipofika mchana saa 9 nikaenda pale Mkolani. Nilivyoenda Mkolani kuna kidispensary kimaabara, nikapima mimba ikaonekana. Basi pale nikamshukuru mfalme Zumaridi, maisha yakaendelea. Na pale pale kwanza kule mahakamani nitaka kusahau, pale pale kabla sijaondoka akaniambia na ikata hiyo damu ya period, kuanzia sasa utaingia period na mimba yako itaendelea vizuri na huyo mtoto aanze kucheza. Ni hivyo tu mfalme, nakushukuru.
Vikawa
Vilikuwa baba.
Ainuliwe mfalme. Je, niliomba kwa nguvu?
Hapana mfalme.
Mahakamani nilishika tumbo tu hivi ti nikatamka. Kesho yake akapima mimba ikakutwa ipo. Kesi ya uzururaji walikuwa mkoa ngapi?
Kwa watatu.
Mlikuwa watatu. Baadaye wakaja sita, wakawa tisa. Baadaye wakaja wangapi? Sita, wakawa wangapi? Tisa. Wote niliwakusanya nikakaa nao, nikaanza kula nao. Ainuliwe mfalme. Huyu alikuwa mjamzito, akawa anawaza kuitoa ile mimba. Nikamkalisha, nikamwambia hakuna kutoa mimba, leta mtoto. Alitaka kutoa huyu mtoto kwa sababu alikuwa hana mwelekeo, akana mimi sina pa kukaa, sina pa kuishi, umeona, nitafanyaje sasa, nitaishije ili niendelee na kazi yangu? Lazima nikatoe hii mimba niendelee kuzurura, niende kutoa. Nikamzuia kama mimi nitakupatia pa kukaa, huyo mtoto naomba azaliwe na nitamlea. Simkwambia gerezani, nitamlea, hakuna kutoa mimba. Mtoto huyo hapa, nitamlea huyo mtoto mwenyewe, hata kama nikiwa nimeshikiliwa gerezani, nitamkabidhi mzee wa kanisa, atakupokea. Mzee wa kanisa, njoo mbele uliyempokea huyu binti. Mzee wa kanisa uliyempokea huyu binti, ndiye wa kwanza aliyempokea, njoo sogea hapa. Amina, watumishi wa Mungu. Akapokelewa, nikamwagiza, naomba huyo mtoto mlee mpaka mimba izaliwe, huyo ndio mtoto asimtoe. Huyu mama akakubali tamko la mfalme, akampokea, akakaa naye mpaka mimba. Umeona? Baadaye wakahitajika kupata neno, wakachukuliwa na mzee huyu ili apate neno vizuri la Mungu, asije akaenda hata kwenye kudanga kule. Umeona? Sasa hivi hana habari na udangaji. Huwezi ukamwambia kwamba danga akakukubalia. Na mtoto huyo hapa ingekuwa sio Zumaridi, angetupa huyo mtoto, angemtoa mimba akatupa. Angalia mtoto alivyo mzuri, analelewa na wazee wa kanisa. Wazee wa kanisa, mnaolea mtoto, nyosha mkono, nyosha mkono, fanya hivi. Wanamlea, mimi nikiwa gerezani, hawa wanamlea hizi baby show, tunguo, yeye mwenyewe mama huyu hapa mzima wa afya njema, wa afya na katoto kake hako hapo. Niliendea kondoo Butimba kama nilivyowatabiria, nitakwenda nitaokoa. Nimekwenda.